Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, ni time nyingine tena ya exclusive interview, na kama ambavyo unaweza kutazama time hii hapa kwenye screen yako, tupo na mrembo founder wa Tupaze Sauti Foundation, lakini pia mwigizaji wa filamu, lakini pia tena ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Tuko hapa hivi karibuni alikuwa nchini Nigeria ambapo alikutana na mastaa wakubwa sana wakina Davido, wakina Teni na wengineo wengi sana. Nikasema nikipata nafasi ya kukutana naye nitapiga naye story na nitamuuliza kuhusiana na kile ambacho kilimpeleka Nigeria. My big sister Aggy Baby, mambo vipi?
Poa.
Mzuka.
I'm good.
Unazidi kupendeza mashallah. Shemeji anakutunza.
Yupi huyo? Yupi tena?
Niambia una shemeji mpaka leo.
I'm still single. Yeah.
Hivi kabla siendelea mbali zaidi, sababu ya wewe kuwa single ni ipi? Kwa sababu wewe ni mzuri mashallah.
Bado hajapatikana yule anayekidhi vigezo vyangu. Yeah.
Kwa manufaa yao ambaye anakutazama, vigezo vyako ni vipi?
Mahari sasa hivi imeongezeka mpaka bilioni 1 na ngamia wasiopungua 50. Kwa hiyo yule ambaye atakidhi hivyo basi atanioa. Yeah.
Kwa maana hiyo hawajakizi kwa sababu hawa ambao wanakufuata hawana hizo pesa, lakini pia hawana uwezo labda wa kununua hao ngamia 100.
No, wapo ambao wana vigezo kabisa, ambao wana hizo pesa na wako tayari kutoa hizo ngamia, tena wengine mpaka 100. Lakini sasa kuna vigezo vingine. Hela sio shida. Shida unaenda kuishi na huyo mtu. Je, kuna vitu vingine anaweza kunifanyia? Hapo sasa lazima nimfanyie interview kwanza. Sasa wengine wanafeli. Yeah.
Kumbe kuna interview tena kabla ya kuingia kwenye mahusiano.
Yeah. Yaani wewe pamoja na mahari ndo kwambia, lakini kuna interview yangu. Yaani hiyo ni personal. Ukishinda hiyo basi utanioa. Lakini ukifeli basi nasubiri wengine ambao watakuwa na vigezo. Yeah.
Mtu anaweza akauliza mahari kubwa kiasi hicho ni kitu gani ambacho extra labda ama kizuri zaidi naenda kukipata kwa Aggy?
Mapenzi yangu yako very special. Yaani sijawahi kuona Tanzania hii kuna mwanamke ana mapenzi ambayo mimi nayatoa kwa mtu atakayekuwa naye. Yaani sijaona mpaka sasa hivi Tanzania nzima. Kwa hiyo ni very special. Yeah.
Nakumbuka kama si last time tulipiga story ukasema kuwa wewe mwanaume ambaye atakuoa hatakuwa anapata baadhi ya vitu, kimaanisha kuwa hatakuwa anafuliwa, hivi vitu atafanya kama ni mfanyakazi na vitu kama hivyo. Bado iko hivyo.
Kwa sasa hivi nimebadilisha kwa sababu nimegundua wanaume wanapenda kudekezwa. Yeah, kwa hiyo nikisema kuna vitu nisivifanye, obviously mimi nitakuwa na feli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeviongeza. Kuna package nimeongeza kwa mtu ambaye atakuwa mume wangu. Yeah.
Huyu mbea hapa anaweza akasema mbona Aggy anafanya kama ni biashara, maana kuna hadi package kumbe.
No, unajua ndoa ni ngumu sana. Ndio maana watu wanaingia, wengine wamaliza hata mwezi wanatoka. Kwa hiyo ili ustick kwenye ndoa miaka mingi, na maana wewe mwanamke unatakiwa ufurahie ndoa yako. Unaifurahiaje? Si kama wanawake kuna vitu vingi tunavipenda kwa waume zetu. Lakini tunaingia kwenye ndoa hatuvisemi, hatuviongei. Ukiongea unakuta sivyo vile. Mwisho wa siku unaona umeingia kwenye ndoa kama utumwa, unaondoka. Sasa mimi sitaki hivyo. Mimi huwa naongea ninavyovipenda kabla sijaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo yule mtu atakayeona mimi labda nafanya biashara, ni yeye mindset yake. Lakini kwangu mimi ndivyo vitu ninavyovipenda. Yeah.
Sawa. Ndoa ya Jux ameoa juzi kati hapa, tuliona Nigeria kule mambo alikuwa mwake mwake, pesa zilimwagwa na vitu kama hivyo. Kwa dada yetu pia Hamisa Mobetto naye ng'ombe malori kama mawili matatu hivi. Wengi wakawa wanasema kuwa ndoa hizi ambazo zinatumia pesa nyingi ndo hizi hizi huwa zinaongozwa kwa zinawahi kuvunjika, nikimaanisha wewe unaliona hilo pia?
Hapana, kwangu mimi sioni hilo. Ila nachoona ni mapenzi. Mkioana, mkiwa mna mambo mengi, yani mnaangalia watu, mna watu wanawaonaje, mnaangalia watu wanataka waone nini kwenu. Hiyo ndo haitadumu. Lakini kama ukiolewa kwa mtu ambaye unampenda, alafu ana vigezo vyako unavyovitaka, kwanza hamwezi kutumia gharama kubwa, cha kwanza kwenye harusi. Kwa sababu mtatazama maisha, mtatazama mtajipangaje baada ya ndoa. Hiyo hela mnaotumia nyingi kuonyesha watu. Nunue hata kiwanja, jengeni nyumba, nunueni magari, vitu vya kuwafurahisha nyinyi wenyewe wawili. Lakini msifurahishe watu kwa sababu sisi tutaangalia, tutafurahi, Baada ya hapo nyewe mtaumia.
Mbona kama wanatupa vijembe kwa hao ambao wameolewa kwa pesa nyingi sana, kina Hamisa Mobetto?
Mimi situpi vijembe. Mimi naongea kutokana na experience. Ndoa ikiwa na matashiti mengi huwa haidumu. Yaani hata inawezekana hata miezi 6 isiishe. Umeshaachana. Kwa sababu wanaangalia watu. Kwa mimi situpi vijembe kwa yoyote, mimi nimeongea opinion yangu. Yeah.
Sawa. Kabla sijaenda mbali zaidi, juzi hapa ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Paula pamoja na Marioo. Alitimiza mwaka mmoja na sherehe kiukweli ilifana sana. Watu maarufu wengi sana walienda kwenye ile siku, lakini pia moja kitu ambacho kiliwafurahisha baadhi ya watu, I don't know kama ni watu wengi iliwafurahisha, ila niseme baadhi ya watu, ni kitendo cha Harmonize na Kajala kuonekana pamoja wakicheza na ikahesabika kuwa wamesharudiana. Wewe ni moja ya watu kama ulikuwa haupendezwi na vile mahusiano yao, ulikuwa unaongea hivi na hivi, Kajala 1 2 3, kurudiana kwa Harmonize na Kajala, we kwako umeipokeaje? Lakini pia kwa namna ambavyo maneno yalikuwa yakiendelea au vitendo ambavyo Harmonize alimfanyia Kajala kwa kipindi kile, unadhani Kajala yuko sahihi kumsamehe na kurudiana?
Unajua kwanza mimi sichukii mahusiano ya Kajala na Harmonize. No. Mimi huwa naongea ukweli. Ukweli wangu ni kwamba Harmonize na yule dada kurudiana, actually mimi sijaona kama ni kitu kizuri. Kwa sababu kama mshaweza kuachana mara mbili mara tatu, na maana kati yenu hakuna mapenzi. Kwa hiyo kwa mwanamke, ukirudi kwa mwanaume ambaye unaona kabisa hana mapenzi na wewe, anakutumia, maana yake wewe ndio unapoteza muda. Wanaume hawapotezagi muda, ila sisi wanawake tunapoteza, kwa sababu sisi wanawake tunakuwa tunazeeka haraka kuliko wanaume. Kwa hiyo muda wako ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Kama wewe unakuwa huelewi umuhimu wa muda wako, na maana unajipotezea muda. Kwa hiyo mimi kwa kitendo hicho cha yeye kurudiana na Harmonize, mimi nimeona kama hajielewi vile yani. Yeah, yeye anahitaji mwanasaikolojia amueleze nini maana ya maisha. Nini maana ya wewe kuangalia muda wako. Yeah.
Mmoja ya watu ambao alikuwa anachukizwa na mahusiano ya Harmonize na Kajala ni mtoto wake mwenyewe, Paula alikuwa hapendi kabisa, lakini juzi tunaona mtoto mwenyewe kamkumbatia Harmonize akampa mtoto na vitu kama hivyo. Unadhani kuna nini ambacho kimefanywa extra ambacho unadhani mpaka Paula naye amesema okay, acha yale yaliyotokea yapite, tuanze upya?
Unajua wakati mwingine yule ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo kuna wakati anaona mama yake kila anavyomshauri, anavyoona kwamba huku sio njia sahihi, mama yake analazimisha kwenda katika njia anayotaka yeye. Kwa hiyo kuna wakati naye mtoto anaona anyway, acha mama aende akaone yale anataka kuyaona mwenyewe. Kwa hiyo aliamua tu kufungua nafsi yake, lakini kiukweli yule binti anaona kabisa mama yake anapotea, kwamba mama yake anapoteza muda, mama yake ana deserve better kuliko hicho anachokipigania yeye. Kwa hiyo mi naona aliamua tu ku give up.
Wale wote ambao walikuwa hawako upande wa Harmonize, nikimaanisha wale ambao maybe walikuwa wanamchukia ama walikuwa wanampinga kwa vile vitu ambavyo alikuwa anafanya, mfano mzuri Juma Lokole, tunaona sasa hivi naye yuko upande wa Harmonize, anampusha Harmonize amuoe Kajala. Unaona nini hapa?
Unafiki. Unafiki tena mkubwa sana.
Lokole mnafiki.
Exactly. Yaani ni mnafiki tena sana. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo huwa anaongea kabisa kwamba yule dada anapotea. Tena yeye alikuwa anampa ushauri mzuri sana. Kipindi fulani nyuma alikuwa anampa ushauri mzuri sana yule dada. Lakini kwa sababu naye pia anapewa hela, ataenda upande gani? Kwa sababu yeye alikuwa anapinga, mara ghafla karudi upande huu, na maana amepewa hela, maisha yake yenyewe haeleweki. Yeah.
Maisha ya Juma Lokole hayaeleweki mjini hapa.
Sielewi, mwenyewe sielewi. Yaani Juma akipewa hela anakwenda huko anakwenda. Kwa hiyo maisha yake hayako stable. Yaani anachoangalia ni apewe hela, ahamie huko kwenye ushabiki tu ambao sio maisha. Yeah.
Kwa hiyo kuna asilimia zote kuwa Harmonize amemlipa Juma Lokole pesa ili akapitishe pitishe maneno ili aweze kusamehewa.
Inawezekana. Yeah.
Kwenye ile ameshinda.
Hajashinda bado.
Kajala amerudi.
Kurudi sio tatizo. Tatizo ni kwamba huyo dada yeye ndo anajaribia, sio Harmonize. Maana ni mwanaume, anaweza kutembea na mwanamke yoyote yule anayemuona kwenye maisha haya. Lakini wewe mwanamke utatembea na wanaume wangapi? That's the problem. Yeah.
Naona umeongea kutoka moyoni, unamshauri Kajala vizuri kabisa. Pale anaenda kupoteza muda.
Ni kweli, yani kama nikipata nafasi ya kuwa mwanasaikolojia wa Kajala, mi ningemueleza kwamba focus on your life. Wewe umeshakuwa bibi, una mjukuu sasa. Age yako sio ile tena. Wewe age yako ni ya kuangalia investment kwa ajili ya mjukuu na mtoto wako. Mbwe age yako ya kuangalia biashara, kuangalia maisha ya ndani ya wewe na umri wako. Leo hii ukishakuwa mtu mzima zaidi hapo ulipofikia, huna nyumba, huna kiwanja, utaishi wapi? Utakuwa kila siku unatumika na wanaume mpaka lini? Kwa hiyo kuna maisha ambayo anatakiwa focus sasa hivi tena exactly amepata mjukuu. Haitakiwa ajitafakari sana. Yeah.
Takiwa jitafakari sana.
Yeah.
Sawa. Haudhani pia maybe kwa safari hii, kwa sababu nakumbuka last time kabla ya kuachana Harmonize alimvalisha pete, mambo yakaenda, wakaachana. Haudhani sasa hivi amerudi kwa njia labda ya kumuoa na nini, waanze familia?
Unajua kama angekuwa na lengo la kumuoa, wasingeanzia pale walipoanzia. Anzio lao lingeweza kwa wazazi kwa yule dada. Hapo ndo tukisema labda yule dada sasa yule Harmonize amerudi kwa yule dada kwa lengo zuri. Wote tungefurahi. Lakini kaanzia kule, na maana ni drama zinaendelea. Karudi kwa njia ya drama, lakini sio kwa kile ambacho kila mtu anakiwaza. Hapana.
Mapenzi yanawatesa watu mjini, hasa wenyewe watu maarufu. Mbona juzi kati mtu hapa kaachika hapa, namzungumzia Zailisa pamoja na Haji Manara. Hivi kabla ya yote ulikuwa unaona ile mahusiano yataenda kudumu? Kwa sababu Haji Manara tunamfahamu, baada ya muda fulani vitu hivyo, Zailisa naye ndo kama hivyo. Ulikuwa unaiona ndo ile kudumu au ulikuwa unahisi haya yatatokea tu?
Mimi hata sijashtuka wala sijashangaa kwa aliyotokea. Tena nilitegemea atatokea haraka mapema, yakachelewa kidogo. Lakini kwa ile kapo mimi sikujua kama itafika mbali. Hapana.
Kuona kabisa.
Hapana, sikuona.
Manara alikuwa sawa kwa ile voice note ambayo ilivuja akimsema Alikiba kuwa hajui kuimba, lakini pia na kuwasema mabosi wa kina GSM na vitu kama hivyo.
Unajua yale ni story ambazo mke na mume mnaweza mkakaa mkaongea. Ni vitu vya kawaida kabisa. Lakini kwa yule ambaye ameweza kutoa vitu vyao vya siri kuvipeka in public, huyo ndo hana akili. Namzungumzia huyo dada. Kwa sababu kama aliweza kumrekodi mume wake, ina maana anamrekodi katika vingapi? Ina maana huyo ni adui unaishi naye. Wala sio mke wala sio mtu, ni adui. Kwa hiyo kwa kweli yule dada ametuaibisha sana wanawake. Sana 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 sana.
Kwa maana hiyo Manara alikuwa anaishi na adui ndani.
Exactly. Yeah.
Kweli amekuwa kikili kwa nilikuwa anaishi na adui.
Ni kweli anafahamu, lakini naye alikosea. Kuna type ya wanawake hawaolewi. Kwa hiyo kama amekaingia kwa mwanamke kama yule, na maana yake kila kitu kilichotokea ni kitu cha kawaida kwake. Anatakiwa ajue tu kama vitatokea kama atachukua type ya ile. Yeah.
Ni tabia zipi za wanawake ambazo hawataki kabisa kuolewa, ambazo wanazo wanawake?
Cha kwanza, ukiwa msanii wa maigizo, maisha yako yote yatakuwa ni maigizo ndani ya nyumba. Yaani kuanzia kwenye ndoa, kuanzia kwenye maisha yenu ya kawaida mpaka kwenye mitandao. Kila kitu ni maigizo. Kwa hiyo jua kuna wanawake ambao ni waigizaji, ukioa umekosea. Yeah.
Kwa Manara kashapata funzo pale.
Mimi nahisi atakuwa amepata funzo. Yeah.
Okay, anyways, mimi ni moja ya watu ambao nakufuatilia sana na napenda unachokifanya, wewe ni mpambanaji sana. Lakini pia nikirudi kwenye foundation yako unafanya vizuri sana. Na nikirejea kwenye posti zako nyuma kidogo, nadhani pia ulipata tuzo kupitia foundation yako. Kwa huyu ambaye anatazama maybe kwa manufaa yake, tuzo ilikuwa inahusu nini, lakini pia ni wapi ambapo ulipatia ile tuzo?
Mimi kama founder wa taasisi yangu, actually tumepata tuzo nyingi, sio moja wala sio mbili. Tumepata tuzo hapa Tanzania, tumepata tuzo Rwanda, tumepata tuzo Nigeria. Na Nigeria tumepata tuzo 3, Rwanda tumepata 1, hapa Tanzania tumepata 2. Kwa ni tuzo nyingi sana ambazo zingine zinahusisha taasisi binafsi, kazi za taasisi. Na kuna nyingine nimeshinda mimi kama mimi Agnes ambaye ni founder, ambaye naiongoza taasisi yangu. Yeah.
Tuongelee safari ya Nigeria. Niliona ile posti, ulienda Nigeria.
Ukakutana na watu maarufu sana kina Davido, akina Teni na wengineo maarufu wakubwa kule ambao maybe mimi siwafahamu. Tuambie ilikuwaje, lakini pia ni nini ambacho ulikipata Nigeria?
Kwanza ilikuwa fursa moja kubwa sana kwangu kukaa meza moja kwenye discussion, nikiwepo Davido, akiwepo dada anaitwa Juliet Ibrahim kutoka Ghana, kina Genevieve Nnaji walikuwepo akina Teniola mwanamuziki, katika kudiscuss maendeleo ya Afrika, yani ya jinsi gani utamaduni wa Afrika tunaweza kuudumisha au kuendeleza au kuupanua katika nchi yetu ya Afrika. Kama wenzetu wanaofanya nje, wana umoja, wana mshikamano, wanasapotiana, lakini kuja kwenye Afrika kidogo hatusapotiani, hatuna umoja kama wenzetu wa nje wanavyofanya. Kama ikija kwenye sanaa ya muziki, wenzetu wa nje wameshikamana, ni muziki kwao ni biashara moja kubwa sana. Ukiwa actress au ukiwa mwigizaji kule ni mtu ambaye una pesa, una mafanikio makubwa. Lakini kuja kwenye nchi zetu za Afrika, ukiwa mwigizaji kama mwanamuziki, bado maisha yako ni ya kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tuna discuss namna gani ya sisi wanamuziki, wasanii wa maigizo, jinsi gani ambavyo tunaweza kutumia katika nchi yetu kuendeleza vipaji vyetu vikatunufaisha zaidi kuliko tulipo hapa sasa. Yeah.
Sawa. Umezungumzia kuhusiana na vipaji, wasanii mlikutana, wakina Teni, wakina Davido. Ulipata nafasi labda kuzungumza na Davido ama Teni kwa ajili ya kazi?
Of course nilizungumza na Davido, nilizungumza na Teni, nilizungumza na Juliet Ibrahim. Hizo katika pande zote mbili za music pamoja na acting. Lakini pia nilizungumza na Davido kuhusiana na collab, na actually sijaruhusiwa kuongea lakini naweza kutoa siri kidogo kwamba kuna kitu kizuri kinakuja kati yangu mimi na Davido, ingawa sijaruhusiwa kusema chochote. Yeah. Na vivyo nimepata fursa ya kuigiza Ghana, ambao mkataba wangu utaanza mwezi wa 10 mwaka huu. Yes.
Sawa, la kumalizia la mwisho kabisa kuhusiana na foundation, kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao hasa kwa watu nyie mastaa pale ambapo mnaanzisha foundation kwa ajili ya kuwasaidia watu, mfano unasaidia nadhani wanawake na watoto. Yes. Wengi wanaamini hizi foundation zinaanzishwa na watu maarufu kwa ajili ya kupiga pesa. Ile michango maybe inayokuja maarufu mnatoa, watu maarufu nyie mnachukua asilimia maybe 60, ile ya kusaidia mnapeleka asilimia 40. Kwako wewe Aggy Baby, una lipi la kuzungumzia hili kwamba wanadhana hiyo kwa watu maarufu nyie ni wapigaji, haswa nyie ambao mnaanzisha hizi foundation zenu?
Cha kwanza mimi naomba kuambia watu kwamba hawako sahihi. Kwa sababu kwa kuzungumzia taasisi yangu mimi, taasisi yangu si ya michango. Mimi sichangishi kabisa. Na wala sijawahi kutangaza popote kwamba nachangisha kwa ajili ya mwanamama, kwa ajili ya ugonjwa, kwa ajili ya hapana. Taasisi ipo kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji, kama ambavyo mimi individual mwenyewe nimepata pesa yangu naenda kusaidia. Kuna mtu ameguswa, atanitafuta yeye mwenyewe, lakini siwezi kuomba mtu yoyote kwamba tunakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kutoa msaada fulani. Kwa kama ukiguswa unaweza ukatoa material, sio pesa, ikapelekwa eneo husika. Lakini sasa sisi tunafanya utoaji elimu katika masuala labda ya kiuchumi, ambao tunaongea na wanawake, tunaongea na vijana, tunaongea na watoto katika kuwaelimisha vitu mbalimbali. Inategemea na kipindi hicho kuna mlipuko au kuna elimu yoyote ambayo tunatakiwa tuende ujasiriamali, elimu ya kujitambua. Kwa hivyo ni vitu ambavyo havihitaji fedha. Hivyo ni vitu ambavyo ni sisi wenyewe, ni project zetu ambazo tunafanya sisi wenyewe kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao hakuna anayetulipa. Hapana, ila sisi tunajitolea. Yes.
Great, nimependa hiyo.
Asante.
Kwa vizuri sana.
Ashukuru sana.
Na nikushukuru time yako sababu na mimi tumeongea vitu vingi sana vya kujifunza lakini pia vya kufurahisha. Lolote la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, lakini pia wale ambao wanapenda muziki wako, wale wanakupenda kwenye maigizo, though uliniambia hutaki kuigiza kwa sababu ya pesa na nini. Una lipi la kuambia sasa hivi?
Actually napenda kuambia mashabiki wangu wote wa sanaa maigizo, sanaa muziki kwamba soon ndani ya hizi siku mbili nitatoa EP yangu ambayo itakuwa na nyimbo 5. Hiyo EP wataifa wataiona, itakuwa inapatikana kwenye stream zote, Boomplay, Apple Music, Deezer, kila sehemu katika digital platform zote. Kwa hiyo waendelee kufuatilia katika social media zangu, waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Aggy Baby. Kote napatikana kwa jina la Aggy Baby. Kwa hiyo nawapenda sana.
Na vile vile wataniona soon kwenye series mpya, sio Tanzania, Ghana. Kwa hiyo wajiandae.
Asante sana.
Asante sana.